Kuna mtu anafikiria mambo mengine nje hapa. Basi hebu simamisha saa yako, mimi nasimamisha kwangu. Isitembee. Huu mshale unasimama.
Oh, haleluya! Maana ni siku nyingine Bwana anajitwalia utukufu.
Oh, haleluya. Amina. Naomba nifanye kitu kimoja ambacho Bwana amejibu, na ilikuwa ni maombi yangu ya muda mrefu. Mungu huyu ni mwaminifu, nami namshukuru. Yeye huwa anawachagua watu ambao ukiangalia historia yao utashangaa. Alikutana na Paulo aliyeitwa Sauli wakati Paulo akiwa ni chinja chinja, akamwambia, ninakutuma kwa mataifa, imetosha uliyotenda, imetosha maudhi yako, na sasa kwa nguvu ile uliyoitumikia kule, ninakuagiza maradufu mara mia ujenge ufalme wangu. Oh, haleluya! Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ananipenda na kila ninachomwomba anakisikia kwa wakati wake anafanya. Haleluya. Tunajua hili jengo litaenda hivi liinuke, litaenda hivi liinuke, alafu tukichajaa tunakuwa na ibada mbili. Yaani litaenda hivi liinuke kama hivyo, litaenda hivi liinuke kama hivyo, alafu hatutatosha. Inabidi tuwe na ibada.
Oh, haleluya! Kwa sababu wale wanaotaka kwenda kudungwa sindano wapone, wanaotaka kwenda kwenye kisima, kipo kisima cha maji yaliyo hai, watakuja kunywa na kupokea uzima kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Na hawatakufa. Wenye kiu, kuna maji ambayo wakinywa hawataona kiu tena. Naomba nimsimamishe mtumishi wa Mungu aliyetengwa toka tumboni mwa mama yake. Kuzimu ikajitahidi kumuiba, ikamuiba kwa miaka 10, ikamuiba kwa miaka 20, ikamuiba kwa miaka 25.
Sasa imeachia, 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 imeachia.
Haleluya. Unadhani who is this person?
Oh, haleluya.
Ninaomba usimame dada Ana.
Mshangilie Yehova kwa ajili ya dada Ana. Pita mbele. Pita mbele.
Haleluya. Unajua kama kuna mtu anayejua kuzimu inavyotenda kazi, yeye anajua inavyotenda kazi. Haleluya. Kama kuna mtu huwa anaongea na majini hivi, wanaongea, mnakula wote chakula pamoja, yeye amewahi kufanya hivyo. Haleluya. Lakini Bwana alimtenga toka tumboni mwa mama yake ili awe mtumishi wake, awe mwombaji. Na Roho Mtakatifu alimpa kalama hiyo akiwa tumboni. Na alivyoanza kuja hapa, kila nikiomba ninaona ni utumishi, ni karama iliyoibiwa. Hiyo ndio shida, ni karama iliyoibiwa. Kwa hivyo akapelekwa, akapewa nguvu.
Na ndio maana Jumapili iliyopita nikasema
leo lazima Yesu. Wangapi waliona nilimpeleka kwenye kiti pale?
Unajua kuna mambo mengine unaweza ukayaona katika ulimwengu wa mwili, alafu unasema amemwambia kakae. Alikuwa anahamishwa kutoka ufalme ule mwingine
na kuandikwa kwenye ufalme huu, na kwamba atamtumikia nani? Yes.
Oh, haleluya. Amina. Alikuwa mtu anayeomba, alikuwa mtu anayetawa wakati ana miaka 10, wakati ana miaka 12, wakati ana miaka 16 kama wewe. Shetani akachukua kipawa.
Leo ninatangaza ya kwamba ni mtumishi wa Yehova Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana.
Oh, haleluya. Amina. Naomba nisome neno kutoka katika Wafalme wa Kwanza 19, nitaanza na mstari wa 15. Yale ambayo Bwana amefanya nimekwisha yajua, na yeye pia akaniambia, kwa hivi nimethibitisha. Haleluya. Nimefanyaje? Nimethibitisha. Usiku ule ule, usiku wa Jumapili, Bwana alisema na yeye. Amina. Ya kwamba sasa wakati uliotumika kwenye ufalme ule umekwisha na utatumika
na mpendwa wangu Eliasafi Mathayo. Hey! Hey! Hey!
Hey! Ukipendwa na Yesu raha. Ukipendwa na Yesu raha. Wafalme wa Kwanza 19 na anza mstari ule wa 15. Ni baada ya Eliya kuambiwa na Bwana bado ana kazi ya kufanya, na kazi ambayo aliifanya ya kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, sema upanga. Itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Bwana anaanza kupanga majeshi. Haleluya. Anaanza kupanga nini?
Anaanza kupanga nini?
Majeshi. Naomba upande juu hapa. Tayaombea mafuta haya. Baada ya kuyaombea mafuta haya, nitaomba kwa ajili yake, na ndipo nitakaa naye niongee naye namna atafanya kazi, kwa sababu kazi yake itakuwa ni ya uombaji, ni ya maombezi, ndio kazi yake itakuwa. Haleluya. Kwa hivyo nikisimama na yeye nyuma yangu au mbele yangu. Haleluya. Amina. Ndivyo Bwana anataka. 4:18 Luka, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Naomba ugeuke ana, niangalie madhabahu.
Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba nifungue nafasi patakatifu pa mbinguni. Wewe uliye mafuta, wewe uliye upako, ninaomba shuka na nguvu zako. Kwa damu ya mwana-kondoo ninatakasa mafuta haya yaliwekwa kwenye duka la dawa Dar es Salaam, kwa jina la Yesu yanakuwa mafuta, yanakuwa Nguvu yako Roho Mtakatifu. Yesu akanena akiwaambia katika sinagogi lile, Roho Mtakatifu yu juu yangu, amenitia mafuta, nami ninaomba nafasi, nami ninaomba kibali, mafuta haya yawe nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya Anna. Basi yeye atakayesimama na kufanya kazi katika madhabahu hii kwa ajili ya watu wako, wa damu ya mwana-kondoo yakawe moto, yakawe moto, yakawe utakaso, yakawe utakaso, yakawe utakaso kwa jina la Yesu, yakaoshe, yakaoshe, yakafute, yakaondoe ile historia, zile nguvu za giza za kuzimu. Na sasa Bwana, kama ulivyomwambia Eliya,
Nami kwa jina la Yesu, kwa mafuta haya yaliyotakaswa, ni mafuta ya Roho Mtakatifu,
ninampaka mafuta, ninampaka mafuta, ninampaka mafuta Ana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atayashika katika mkono wake. Bwana wa mabwana, utaachilia uzima, utaachilia ukombozi kwa watu wako mahali hapa. Weka ndani yake uponyaji, weka ndani yake miujiza, weka ndani yake unabii. Awe ni kinywa chako, awe ni sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akahudumu, akahutubu mahali hapa kwa moto, kwa moto, kwa moto na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaomba na kupokea.
Katika jina.